Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na wewe kuwa salama ni furaha kwangu. Kama kawaida, na kukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Safari Alimasi ni mchambuzi wako wa leo, ninasaidiwa mitamboni naye Marcin Belechi pamoja na wenzangu ambao tutashirikiana nao. Nasema karibu na tega sikio. Msikilizaji, uchambuzi wa habari kabla unakuwa unapata fursa kuweza kupata habari muhimu ambako za leo zaletwa kwenu naye Omar Makelelo zile. Huwa ligani Omar?
Salama salimini, Safari Limasidilwe.
Na labda umeandalia nini wasikilizaji siku ya leo?
Katika habari zilizogonga mwamba, tuanzie katika mji wa Baraka ni kwamba amezikwa Jumanne hii ya tarehe 19 Agosti 2025 binti wa miaka 16 aliyejulikana kwa jina la Zabibu Masumbuko ambaye alifariki kisha kujinyonga Jumatatu ya tarehe 18 Agosti 2025 katika kata la Mwandiga ya kwanza mjini Baraka. Lakini vile vile huko Mboko, makao makuu ya sekta ya Tanganyika, ni kwamba swala la vizuizi kuongezeka ndani ya sekta ya Tanganyika yaendelea kuonekana kuwa kero kwa raia wanaosafiri kwenye barabara namba 5 ya taifa, ambako mashirika ya kiraia eneo hilo yaomba kwa wakuu viongozi wa serikali na wale wazalendo kuvalia njuga swala hilo na kuiona kuwa dharura. Na huko Kinshasa, aidha habari za kitaifa Dilwe ni kwamba kuundwa kwa kikosi maalum cha mpito, mazungumzo ya kisiasa, maandalizi ya uchunguzi na mifumo ya upatanisho, hivyo ni vipengele vilivyoorozeshwa katika mradi wa makubaliano uliowasilishwa Kinshasa na kundi la AFC M23. Naweka nukta katika ukurasa wa habari muhimu. Mengi zaidi wataweza kukusikiliza sasa.
Ni kushukuru Omar Makelelo Zil kwa habari zilizogonga mwamba. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Wagonjwa wanaopatikana kwenye kituo cha afya cha CTC mjini Baraka wamesema kushukuru kwa msaada wa chakula na visivyo vyakula toka kwenye meya ya mji wa Baraka. Meya ya mji wa Baraka inaongozwa kwa muda na Bi Emerite Tabisha Mongelwa imetoa msaada wa chakula, sabuni na masani kwa wagonjwa. Mama Bwisenya Sa ni ambaye anahusika na uandaaji wa chakula hicho. Hapa anaeleza mengi kuhusiana na wanani waliojitolea kwa ajili ya kutoa chakula hicho.
Niko nasonga bugali kubeba kusetese, nilibebaka lengalenga, mikeke, masahani na sabuni, tunaenda saidia bagonjwa pale kusetese. Kuko bagonjwa bakutosha sana, nishachipeleka mara pili. Na ule wote mweko na roho ya mzuri ajikaze aende basaidia pale nabo, na mgonjwa anastahili kusaidiwa. Ulote mweko na sabuni uko, iko na muo mwema abebe ababebee chakula sikwa sahani 51 zile sahani za bapakulia amo, banamaliza kukula vile banasafisha na masahani kungani kidogo inapaswa iongezewe na sabuni, baende pewa msaada wa masabuni. Nteza sema mairie endelee kufanya ile msaada, mairie na maire de la ville Emerite Tabisha akuwe na ile roho ya kusaidia bale bagonjwa bebiko kusetese.
Nao wanaofaidi na msaada huo wa chakula wanatoa shukrani zao kwa meya mji wa Baraka kwa muda Bi Emerite Tabisha Mongelwa.
Niko kukolera huko kwetu kwenye niko ni Kalongwe, tunakuwa kupata magumu Munjia. Nashukuru sana pale magharibi baliniita sikukuwa na kenye takula, bakanisa teme kwa kubeba vyakula. Bilitoka wapi vya saia? Bilitoka kumeri. Nilifurahi sana kwa juu sikukuwa na hata kitu. Nilikula ile vyakula. Na aendelee hivi. Na Mungu azidi na bakoko bankamba bakwa azidi kumnyolosha.
Ine na tunasanga ucho msaada oleho wano mpaka nyunge tangia yungo ucho msaada ni wachuilano bina ile kolo yalila ya nepero mefai nimona kweli shabi namona kabili kotopo kakyanto ya ula mi ima kama vile tatu chiso chisatu chilya nami e ya tosha obe chose balwachi babele babele kabunya tika na byalano kalulizika ilya ochwa maire de la ville na kwa hiyo ntuka Mungu amatiriche abe ntema teucho nibya kashira mtu bibyo natina nibo ubale bange bashitu wanja batana mpaka tutachonji bana bose tutachonji bana bose, lakini ubale bashitu wanja bazidi bana ntemo la uyanja mpaka toshintu mtu matu ake mfuko bila kabisa uke chepesa chinga mikenge mukwe chinga na bala abo cha matiriche ni mama andele hiba bibyo maire de la ville bo bangela to bose ataki babwanyi bo ba onge tibi mu ete no maire de la ville lomba kalwa tangiani la bala aine shina mona kabino inu imala ya kwanza ni mona ni nto wanganja, lakini bina choshuhudia mana mesu ni mwenyewe na amina unu abo cha matiriche manga shiki suku mshimuna nake ina kocha wila manga shiki nankolo name atankongo bi utamanga kolo.
Niko hapa siku hizi tatu, niko kukolera, natoka kwa Mile Daraviri, anatuletea bugari na mikeke. Mile Daraviri tunashukuru sana, tunashukuru kabisa. Aendelee na hiyo kazi ya kuangalia watu wagonjwa bako wanateseka ba mingi humu, wengine bako wanakosa chakula, wengine bako bambali, wengine bako bakaribu, bako wanakula ku wengine, bako wanahangaika, lakini she wote tunashukuru. Hivi aongeze tena kutuletea ingine.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba mbele ya kupatia Dariste mzigo wako uhakikishe unakamata namba ya plaki ili kukingia mzigo usipotee. Ndivyo umesema uongozi wa Dariste katika mji wa Baraka kisha kupata malalamiko mengi kutoka kwa watu wanaopoteza mzigo kwa njia hiyo. Akizungumza na redio yako Bwana Modeste Mutambala Shabani, msimamizi makamu wa Dariste mjini humo, amesema kuwa wateja wawe na zoezi ya kuandika namba ya plaki wakati wanapatia Dariste mzigo, ili wakati mzigo unapotea ni rahisi kufikisha namba ya plaki hiyo kwenye ofisi ya Wadariste ili kubaini Dariste aliyekwenda na mzigo huo.
Ya kwanza naweza sema kama nafika ndani ya ukumbi ya Radio Kivu ni kwa ajili ya kulalama ya wakaaji au wateja wetu wanapotusaidia mizigo ndani ya jiji yetu ya Baraka na kando kando mwake, kwa sababu sisi wadariste bila wateja hatuna kazi, na mteja bila dariste hana kazi, kwa sababu wakati mteja anapopana mzigo kwa dariste ni lazima ahakikishe anakabanta namba ya ule dariste ambayo alipompa mzigo, kwa sababu ya kuleta mwangaza kati ya dariste na mteja. Yenye tunaweza sema ya kuongezea, mteja anaweza epukana na mzigo wake usipotee ni kuchunguza kama yule dariste iko na namba wala hana namba, kwa sababu sisi kama vile viongozi tunajua hakuwezi kuwa dariste mwenye anaweza tembea mjiji yetu ya Baraka akiajamulie kutafuta mizigo bila plaki. Na mteja huyo mbele ya kumpatishia dariste huyo mzigo ni lazima atizame kama dariste huyo ana namba wala ana namba. Kama ana namba, huyo direct ni mwizi, asipewe mzigo, kwa sababu wakati dariste anapokuwa na namba, ile namba inaandikiwa ndani ya registre yetu ya wadariste, anwani pale kwenye dariste iko naishi na nimero yake ya telefone, kwa sababu anapopoteza vile na mteja akikamata namba hiyo, ni lazima akimbilie kwenye ofisi ya wadariste na kuweka wazi namba ambayo aliyoibebesha mzigo. Na pale sisi kama vile viongozi tunachukua utaratibu wetu ni wa kuangalia ndani ya registre yetu, tunaangalia jina na quartier yenye iko naishi ule dariste na nimero yake ya telefoni. Tunauza unité, tunaita ile namba ya telefoni ya ule dariste ambao aliyopoteza mzigo wa mteja, na ile namba ikipita pale pale tunalazimisha dariste huyo afike kwenye ofisi ili aje kumpatishia wala kuonyesha kwenye alisaulika adrese juu ya ile mzigo.
Mwishowe, Modeste ameomba kwa wateja kuangalia endapo Dariste ana plaque, basi inabidi kuacha kumpa mzigo ili kuepukana na madhara.
Ujumbe yenye tunaweza ambia wadariste ni kusema ya kwamba article 2.2 ya reglement d'ordre intérieur ya statut yetu ya wadariste inasema ya kwamba dariste anapaswa kuwa na plaque Yenye iko bien numéroté na transparence entre client na ule dariste. Na wakati anapopewa mzigo akisaulika adresse directement ashuke na mzigo huyu kwenye ofisi, aache ile mzigo pale, kwa sababu mteja akizunguka atapita kwenye ofisi na akipata ile mzigo haraka. Kwa hiyo dariste mwenye hatajua anwani ya mteja ni lazima afikishe kwenye ofisi ya wadariste, kwa sababu ofisi ya wadariste ni ofisi ambayo inajulikana. Na ingine ya kumalizia ni ya kuonyesha wateja wetu ya kwamba ndani ya jiji yetu ya Baraka tunatumika na association tatu ya wadariste, mbili za hapa kwetu Baraka na moja ile ya Katanga. Na siku ya sita, siku ya tatu ni siku ambayo zile association zote tatu plaque zao zikizunguruka ndani ya vile kusaidia wateja mizigo. Na ile tunaomba mbele ya mteja kupana mzigo ni lazima angalie namba ya plaque ya dariste. Kama anaweza kuwa na telefoni ya kabambi anaibana foto, na kama ana telefoni ya kabambi anaweza iandika mu message mu telefoni ya kidogo. Ile inaweza tusaidia sana, kwa sababu wale wa sans plaque hawajulikani, na wakipewa mzigo ni wale wenye wanatuonyesha mambo ya aibu kama wadariste wanaiba mizigo ya wateja.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba amezikwa Jumanne hii ya tarehe 19 Agosti 2025 binti wa miaka 16 aliyejulikana kwa jina la Zabibu Masumbuko ambaye alifariki kisha kujinyonga Jumatatu ya tariki 18 Agosti 2025 katika kata la Mwandiga ya kwanza mjini Baraka. Akizungumza na redio yako, Bwana Shandalie Muka, baba mdogo wa marehemu, ameanza kwanza kuonyesha picha hali halisi ilivyotokea.
Marehemu alikuwa anaitwa kwa jina la Zabibu Masumbuka. Ni mambo ya kushangaza. Sisi kama familia tunajua mtoto alikuwa haugui, alikuwa mzima na uzima wake, ila kilichomkumba mtoto na sisi tumekuja kuambiwa baada ya mtoto alikuwa anaishi kwa mkubwa wake kule kwa dada yake, alivyokuwa anaishi kule. Sasa dada yake alikuwa ameumwa, yuko hospitali. Sasa tuko hapa tukaja kuambiwa kule yule ameenda kule kwenda kumkalisha dada yake, hali sio nzuri, anakuwa azungumzi tena. Kwa tumeondoka. Baada ya kufika kule kwenda kukuta tayari ameshajitundika, amechukua kitanzi akajiweka, tukakuta tayari ameshapoteza maisha. Bali imekuja hapa nyumbani, watoto wanakuja wanalia, dada aongei, dada aongei. Baada ya siku kwenda kule tukakuta tayari ameshajitundika kwenye kitanzi. Pale alikuwa yeye na watoto zake, yani watoto wa dada zake ndio walikuwa pale. Dada yake yuko hospitali hadi sasa hivi, amelazwa kule, yani alitengeneza chakula akampelekea. Baada ya kumpelekea kule dada yake chakula kule Msefi, kama amerudi. Baada ya kurudi akapita hapa nyumbani kabisa, amekuja kununua unga hapa nyumbani, akaa amepita akarudi, akaacha naaga, nimeenda sawa, anaenda kusongea sasa watoto ugali. Kaenda kule, baada ya kunjika ugali akasongea watoto, akasonga akawapatia ugali wakala. Baada ya maliza kula, tumekakaa hapa hivi, tukaona mshangao, watoto wanakuja, watoto wa dada yake wakawa wamekuja moja kwa moja, wanakuja wanalia, ni nini kule, mama ongei, mama ongei, oh dada ongei, limemkuta nini? Baada ya kwenda kule tukakuta tayari mtu ameshapoteza maisha. Yeye alikuwa amening'inia, lakini miguu ilikuwa imekaa chini, miguu ilikuwa imefika chini kabisa, lakini tulijaribu kuangalia angalia chini pale, tuangalie labda tunakuta meza au labda tunaweza tukakuta kitu fulani kimekaa pale, hatujakuta lolote pale. Yaani tumekuta tu miguu iko chini na mikono imenyooka. Sasa mazingira mpaka sasa hivi, penda familia ikae chini tuangalie jinsi gani ya kufanya.
Na labda kwa jinsi mlivyoona watoto ambao walikuja kuwapa taarifa hawana na akili kuweza kusema kwamba dada yao kuna nini kilimkuta, labda alifanya nini, kulifika watu gani pale.
Kuna mmoja ambaye yuko juu kidogo, ana kaumri kidogo, ndio alikuwa amesema, oh, nimemwona dada anafunga kamba, tumemwona dada anafunga kamba. Sasa tukuelewa kama kamba ilikuwa ya nini, tulimwona tu anasimama, ndio tukamwona aongee, tukaanza kumtikisa, hey, dada dada, akaa aongee tena. Kama yeye aliongea kwa aliona alivyofunga kamba, lakini sasa wengine hawaongee kwa sababu wako chini sana wale.
Na alipoulizwa ikiwa kuna malumbano yoyote ambayo alikuwepo kati ya marehemu na wazazi wake au na dada yake, Shandelie Muka amejibu afuatayo.
Kwa hapa nyumbani yani hakuna matatizo hata yoyote kabisa. Yaani hapa nyumbani kwanza baba yao anawapenda sana, anapenda watoto wake sana. Na huyu ni wa kwanza kufa, amezaa watoto wengi na huyu ndio wa kwanza kufa. Na hakuna makasiriko yoyote ya kusema kwamba huyo mtoto alikuwa na hichi wala hichi. Ametoka hapa nyumbani, baba yake ndio alimwambia nenda ukamsaidie dada yako kazi. Baada ya dada yako anakuwa matatizo ya magonjwa magonjwa. Ila matatizo ya kusema eti hapa nyumbani chakula nini, hamna tatizo, yani full kabisa. Kwa upande wa dada hamna shida yoyote.
Yote, kwa sababu hadi sasa hivi yeye ndiye alikuwa anamuuguza dada yake. Kwa kutathmini kwa haraka haraka, sisi tumeona kwanza serikali ilifuatilia, ikaja ikaangalia jinsi ya kufanya. Walifanya harakati zao zote wakawa wamemaliza, ikaonekana kwamba tumstiri kwanza nafasi yake, mengine familia itaangalia baadaye jinsi ya kufanya.
Na kwenye habari za michezo ni kwamba klabu ya Al Nassr yake mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo imefuzu kwenye hatua ya fainali ya michuano ya Super Cup huko nchini Saudi Arabia kisha kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya klabu ya Al Ittihad yake Karim Benzema mchana wa siku ya pili. Mengi zaidi na Sudi wa Sudi Valente.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Safara Limasi Lemetinoir. Leo kunako ukurasa wa habari za michezo nikiwa navalia uzi wa rangi ya bluu na ambako nambari 10 na pia barabara huko mgongoni kwangu. Tuanzie na hizi habari za hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako klabu ya Les Aigles du Congo ya huko katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa, ambao ndio walikuwa mabingwa wa ligi kuu hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Linafoot msimu 2024 2025 imetoa bajeti ya dola milioni 8 kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Malengo ya klabu hiyo kuwekeza pesa nyingi kiasi hicho cha dola milioni 8 ni kwa sababu wanataka kuendelea kutetea taji hilo la michuano ya ligi kuu hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Linafoot, na hata kuweka ushindani mkubwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa hapa katika bara la Afrika. Huku bajeti yao ya msimu uliopita 2024 2025 ilikuwa dola milioni 4, huku wakifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Linafoot. Tukumbushe kuwa kwa mara ya mwisho kitita cha pesa kama hicho cha dola milioni 8 kuwekezwa kwenye ligi kuu hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Linafoot tayari kumepita sasa miaka 10, ambako ilikuwa ni klabu inayoongozwa naye mwenyekiti Moise Katumbi Chapwe TP Mazembe Englebert ya huko mjini Lubumbashi. Kisha kuachana na habari za hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuangazie majirani wenzetu wapo katika nchi ya Burundi, ambako ligi kuu kabambe nchini Burundi maarufu Primus League katika wiki yake ya kwanza iliweza kutamatika siku ya Jumapili, ambako mechi zote ziliweza kupigwa kuanza siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumapili. Siku ya Ijumaa klabu ya Dynamique waliweza kutandikwa bao 2-0 dhidi ya Kayanza United, huku klabu ya Garage waliweza kutandikwa bao 2 bila majibu dhidi ya klabu ya Aigle Noir. Lakini klabu ya Interstar walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Messager Ngozi. Vitalo wakatandikwa msumari wa bao 1-0 dhidi ya Vision 2026 FC. Klabu ya Flambeau du Centre waliweza kuwatandika Rukinzo 2-1. Klabu ya Ngozi City walirizia kutoka sare bao 1-1 dhidi ya klabu ya Olympic Star, na klabu ya Bumamuru waliweza kuwatandika Musongati 2-1. Huko katika bara la Ulaya, tukianzia kwa Saudi Arabia, ni kwamba hatua ya nusu fainali ya Saudi Arabia kwenye michuano ya Super Cup iliweza kupigwa mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo, ambako klabu ya Al Nassr waliweza kuwatandika 2-1 klabu ya Al Ittihad. Fahamu ya kwamba licha ya kadi nyekundu ya mapema zaidi iliyoonyeshwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane kwenye dakika 25 kipindi cha kwanza, lakini klabu ya Al Nassr wamefanikiwa kumaliza mchezo huo na ushindi wa 2-1 dhidi ya klabu ya Al Ittihad. Na mwishowe ni kwamba shirikisho la soka nchini Uingereza FA imethibitisha kuwa Michael Oliver ndiyo atakuwa mwamuzi wa mchezo wa Ijumaa kati ya klabu ya Chelsea the Blues dhidi ya wagonga nyundo hapo nchini Uingereza ambao ni West Ham United, mechi ambayo itaweza kupigwa majira ya saa 3 kamili za usiku kunako uwanja wa Stamford Bridge hapo nchini Uingereza. Nikivalia nambari 10 mgongoni kwa siku ya leo kunako kurasa wa habari za michezo, mwenzangu Safara Alimasi Lemetinoir, ndipo naweka nukta kunako kurasa wa habari za michezo.
Naam, asante sana Sudi wa Sudi kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba ambao unaendelea kuitegea sikio za Kiswahili ya Redio ya Kijamii Kivu, na hiyo ni muda wa uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili kwenye masafa ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na huko Mboko katika sekta ya Tanganyika ni kwamba swala la vizuizi kuongezeka ndani ya sekta ya Tanganyika endelea kuonekana kwa kero kwa raia wanaosafiri kwenye barabara ya taifa namba 5 Ambako mashirika ya kiraia eneo hilo yanaomba kwa wakuu viongozi wa serikali na wale wazalendo kuvalia njuga swala hilo na kuona kwa dharura. Kwa mujibu wake Samia Mimu Kortikol, mmoja kati ya wanaharakati wa shirika la raia tarafani Fizi, ameonyesha kuwa kwa sasa takwimu ya vizuizi vya wazalendo inaonekana kuwa juu zaidi tofauti na siku za nyuma.
Sekta ya Tanganyika peke yake iko na barrières zaidi ya 17 tangu walipotoa ultimatum ya kusema barrières zote zenye ziko érigées na wazalendo zitolewe. Ni barrières pekee zenye ziko au nord ya Mboko, tukianzia Kabumbe ti mpaka Makobola, njo barrières zenye zilikwenda kutolewa tena kwa muda mchache, kwa muda mfupi, na zile za kuanzia Lookwe mpaka Lweba hakuna barrière hata moja yenye litoka. Mais cha kushangaa, zile ambazo zilitolewa ku axe nord zilirudia na zingine zikazalika sehemu ambako hakukuwa barrière. Par exemple, kijiji ambacho tunaita Chonwe ni mu groupement ya Basimukuma Nord. Pale Chonwe hakukukuwa barrière, mais pour le moment barrière ina existe, notamment Mamukwezi barrière hazikukua, mais pour le moment Mukwezi kuko barrière. Na ukiangalia zile barrières zote zinaendelea kutracasser population civile. Hauwezi pita na haulazimishwi kuweka 500 francs, tantôt 1000 francs par usager et par barrière.
Mwishowe kiongozi huyo ameomba kwa wakuu viongozi kupata suluhisho ya haraka juu ya swala hilo linaloonekana kwa unyanyasaji kwa raia.
Mie peke nilikuwa victime na lazimika kutoa 1000 francs, et d'ailleurs moi m'impose 2000 francs par barrière. Na baexpliquer mie ni acteur wa société civile, habingi banakwambia byako vile. Donc ba autorité politico-administrative ba territoire yetu ya Fizi, ba secteur zote ine, ba chef de groupement na ba chef ya magroupe armés zenye zinaopérer mu territoire ya Fizi, tungewaomba wajitahidi sana, waangalie namna gani wanaweza kutua hii mzigo ambao tumepewa sisi raia. Tumebebeshwa mzigo ambao umetushinda sasa, mzigo umetushinda. Kwa nini niseme tumebebeshwa mzigo ambao umetushinda? Hatujue tuende tuutue wapi. Katika vijiji raia wanakwenda kutoa pesa 1000 francs par ménage. Zile franga zenye zinatolewa 1000 francs par ménage zinatolewa juu ya kusaidia wazalendo chakula na mapasho mengine mengine. Ule ule mtu mwenye alitoa 1000 francs mkijiji akitembea mubarabara, il faut ajitayarishe na 17,000 francs kutokea Baraka kufika Makobola, mukurudia ingine 17,000 francs, ukichanga na 1000 francs yenye alilipa ku village yake, sasa raia ataweza je? Na ndio maana tunaomba wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kutua mzigo ambao unaelemea sisi wa raia.
Na tujielekeze hivi sasa katika sekta Nganja huko katika kijiji cha Kasaba, ni kwamba ni vyema raia wa kijiji cha Kasaba wavute subra na kuwa na uaminifu na wakuu viongozi wa jimbo letu la Kivu Kusini, kwani karibuni kituo cha afya kitakamilika. Ndivyo amesema hayo mkuu kiongozi wa sekta Nganja Kili Bernard. Mwangaza huo ameutoa katika mahojiano yako na Radio Kivu tulipotaka kufahamu kazi za ujenzi wa kituo cha afya cha Kasaba itachukua muda gani. Kwa mujibu wake mkuu wa sekta Nganja Kili Bernard amehakikisha kuwa kazi hizo zitadumu kwa muda wa miezi 3 pekee kama alivyoeleza kwenye laini ya simu ya Radio Kivu.
Selon ingénieur, bwana journaliste, selon ingénieur, na ikiwa kwa kweli hizo awamu ine za pesa zinatolewa kama ipasavyo, ingénieur anasema edifice ni ya miezi 3. Anasema ingénieur, mimi hapa namnukuu, si mimi ingénieur, bwana journaliste, aliweza kusema kwamba hizo pesa zikiweza kutoka kama ipasavyo, basi ni miezi 3 anamaliza chantier ya centre de santé ya pale Kasaba, na hivyo itaendana pia na avance ya kazi, sababu nao pia ambao wanatoa pesa, Monseigneur évêque mwenye ko Uvira pamoja na government yetu ya province ya Sud Kivu, ambayo inasimamiwa na Professeur Jean-Jacques Purusi. Wanasubiria avance na zile picha na ile taswira ya kazi ndio itawapeleka nao kupata nguvu, motisha ya kuweza kuwa wanapeleka zile pesa kama tunavyohitaji. Ina maana kwamba fondation inamalizika hivi sasa, tumo kwenye mchakato wa kuweza kuangalia namna gani tutaweza kuomba sasa awamu ya pili ya pesa ili elevation de mur na zile zingine colonne ziweze kupanda na bati ibakie basi kusukua, kuweza kuréfectionner na mambo mengine kaza wa kaza ambao yeye engineer anajua. Tatizo ni kwamba hakuna network, lakini kungilikuwa eti kuko network ningeweza kuwapa numéro ya engineer ili kuweza kuuliza zile zingine swali technique, sababu zile swali ambazo ni technique sio za kwangu, bwana journalist.
Na hivi sasa ni huko Moba ambako shirika la Msalaba Mwekundu jimboni Tanganyika linabaki katika msimamo wake wa kurumika katika dharura kwa wahanga wa kivita na wasio wa kivita, pia kwa kuheshimu sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndivyo amesema hayo mwenyekiti wa shirika hilo tarafani Moba. Ndani wa taarifa hii na Isidore Kashulwe kutoka eneo hilo.
Wanamemba wa chama cha Msalaba Mwekundu nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kitengo cha mkoa wa Tanganyika wamekamilisha Jumatatu Agosti 18 baraza la mkoa la kawaida lililoanza Jumapili Agosti 17 mwaka 2025. Shughuli hilo lililofanyika kwa mara ya kwanza ndani ya tarafa ya Moba limewezesha kwa wanamemba wa chama hicho cha kiutu kisioegemea upande wote kupekua ripoti tofauti ya kazi na pesa ya kamati kuu la mkoa na ya kamati ya tarafa. Kiongozi mkoani Msalaba Mwekundu amefahamisha kama nukta yote ya nguvu na mbovu imepekuliwa wakati wote wa siku ya mbili ya baraza hilo lililopitikana katika mazingira salama. Mkalai Kato Edward ameweza kusema kama ingawa makosa na mabadiliko fulani fulani, ripoti yote iliyofahamishwa imekubaliwa.
Sisi tunakuja kufanya mkutano wa kuona namna gani kwa mwaka mzima Croix Rouge inavyotumika mu province ya Tanganyika, kuanzia comité provincial yake na ma territoire yake. Nukta muhimu tunaangalia mule ndani, tunaangalia maendeleo iko namna gani. Maendeleo tunaona kama kuna comité nyingine kuna maendeleo, kuna wenyewe wenye wanafanya ufugo, mlimo na vingine vingine vyote, kuna wengine hawana na ile wazo. Mazuri ya kwanza, mazuri ni kuona kwanza ni ile hali ya wale wanasema kama wanaonesha na ile manani mkutano vile vitu yao wanafanya makazi, mashamba, ufugo, bilimo, vitu gani, ile ni maendeleo. Na wengine wanajenga mabiro yao. Kuna wengine hawana na initiative ya ile, wanaomba kusaidiwa mawazo kwa kutaka kutimiza mawazo sasa na wale wengine.
Kwa uhuraji uhuru wa baraza hilo la mkoa la kawaida la Msalaba Mwekundu nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kitengo cha mkoa wa Tanganyika umejieleza
En tout cas, j'ai été impressionné par cette assemblée du jour
kabisa naguswa na baraza hilo la siku. Napongeza hakika kwa sababu nimeona ndani ya baraza hilo makabidhiano ya maneno na shughuli ingine kuambatana na shughuli la ukuaji. Moba nawekelea kweli kweli kujihusisha kwa kamati kwa kazi yao wanaofanya katika nyanja ya magonjwa ya mikono michafu. Kwa hiyo na kwa kazi ingine kulingana na usafi na mafuriko. Sijui nimechukulia hali kulingana na yale waliotuletea.
par rapport à ce qu'ils ont déjà donné.
Nous ne faisons
Tunasifia tu. Ni kwa mara ya kwanza ambapo Msalaba Mwekundu DRC kitengo cha Tanganyika kimeandaa baraza lake la kawaida Moba. Kwa hiyo sehemu fulani imekuwa namna moja ambayo na sisi tumeweza kushiriki kama vile washiriki huru. Tulipasha kujihusisha kwa namna yote ile ni nini inafanya Msalaba Mwekundu, nini kazi ya Msalaba Mwekundu, ni nini kanuni ya Msalaba Mwekundu. Ona sasa tumefahamishwa, na hata kama tumekuwa na fahamu iliyokuwa bila kamilisho, hii leo tumeongezewa kitu fulani.
quand même ajouter quelque chose.
Msalaba Mwekundu nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kitengo cha mkoa wa Tanganyika unabaki imara kutenda kazi kwa uhuru wake kufuatia kanuni yake na sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kujibu kwa namna ya njia ya haraka na ufanisi kwa watu wasiojiweza zaidi mkoani, amebaini kiongozi mkoani wa chama cha Msalaba Mwekundu kitengo cha mkoa wa Tanganyika. Nikiripoti kutoka Moba, Zidor Kashulero, Kivu.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na habari za kitaifa ambako kuundwa kwa kikosi maalum cha mpito, mazungumzo ya kisiasa, maandalizi ya uchaguzi na mifumo ya upatanisho, hivyo ni vipengele vilivyoorozeshwa katika mradi wa makubaliano uliowasilishwa kwa serikali ya Kinshasa na kwa kundi la waasi wa AFC M23 kwa kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Isaac Mulusha amechambua habari hii.
Ndiyo safari ya Alimasi. Kama ulivyo wa kihistoria mgogoro huu, ndivyo ilivyo mikataba yote inayosainiwa ndani yake.
Wakati mchakato wa Doha nchini Qatar ulionekana kusimama mwezi mmoja baada ya kusainiwa kwa tamko la kanuni kati ya serikali na waasi wa AFC M23, mradi wa kwanza wa makubaliano ulisambazwa na mpatanishi yaani Qatar kwa pande hizo mbili zinazohusika katika mgogoro. Hatua mpya ngumu itaanza, lakini mpatanishi anataka kuharakisha na kuanzisha tena mazungumzo. Vyanzo vya karibu na kesi hiyo vimeripoti kwamba serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23 wamekubali na wako wazi kukabiliana na hatua hii mpya kuhusu kufufua mazungumzo chini ya upatanishi wa Qatar. Hata hivyo, wametangaza kwamba timu zao zitaelekea Doha wiki hii. Kama ulivyosoma mwanzoni, Safari ya Alimasi, mradi huo unajumuisha vipengele mbalimbali. Kipengele kimoja kinapendekeza kuundwa kwa kikosi maalum cha mpito kitakachoundwa kwa asilimia 50 na vikosi halali vya AFC M23 ARC kwa muda wa miaka 5 itakayoongezwa. Kipengele hicho kitapelekea vikosi vya M23 kujumuishwa katika jeshi la Kongo FARDC na katika jeshi la askari polisi wa kitaifa PNC. Jumapili tarehe 17 Agosti 2025, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekazia kuhusu dhamira yake ya kutekeleza mchakato wa amani wa Doha chini ya upatanishi wa Qatar. Kulingana na taarifa yake, serikali ina nia ya kukabiliana na hatua hii mpya ili kufikia kusainiwa kwa makubaliano ya amani yenye kuheshimu katiba na umoja wa hadhi ya kitaifa. Siku moja baada ya AFC M23 kususia kwenda Doha kufuatia kutotekelezwa kwa hatua za uaminifu, waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamethibitisha sasa safari yao ya kwenda Doha. Kwenye muktadha wa kutekeleza tamko la kanuni la tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025, timu ya kiufundi ya harakati yetu itasafiri kwenda Doha kuchunguza mipango ya vitendo na kutekeleza kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa wafungwa kulingana na tamko hilo, aliandika Jumatatu tarehe 18 Agosti 2025 kwenye X Bertrand Bisimwa, mratibu msaidizi wa harakati za waasi wa AFC M23. Safari ya Alimasi Dilwe, tuache muda upite, tuone mgogoro huu utaishia wapi. Mimi naweka nukta kunako usomaji wa habari za kitaifa.
Asante sana Isaac Mulucha Ashibe kwa ripoti yako huyo. Unajua wakongomani wengi wanasubiri nini kitajiri. Msikilizaji, bila shaka ni hapo ndipo nimefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulinitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari, na shukuru job nzima la wariri wa habari wa Radio Kivu akiwemo Merci Mbelechi ambaye anafanya sauti yangu kufikia vyema hapo ulipo, pamoja na mhariri mkuu Nikodemu Kashindi Msamaria mwema. Aliyekuletea uchambuzi wa habari si mwingine ni mimi Safari Almas, na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.